Kwa mara nyingine tena Wasafi TV imeadhibiwa. Hili ni tamko ama uamuzi kutoka kwenye kamati ya maudhui ya TCRA kupitia mwenyekiti wake Habi Gumze. Siku ya leo ametoa maamuzi kwa Wasafi TV ikiambatana na adhabu kutokana na lugha ya matusi ya nguoni iliyosikika akiitamka msanii Zuhra Othman maarufu kama Zuchu katika mahojiano na mtangazaji wao anayeitwa Alia Mohamed ama tumezoea kumuita Alia. Hii ni story ambayo imesikika sana siku za hivi karibuni, na hata jana nilikusogezea story nikakwambia kwamba Zuchu ameposti, ametoa ujumbe kwenda kwa mashabiki na kukemea wale wote ambao wanaendelea kupotosha watu ama kupotosha jamii na kusema kwamba kile ambacho Zuchu alikitamka pale ni tusi. Akasahihisha akasema, mimi sikumaanisha kama hivyo ambavyo ninyi mlifikiria, ila nilimaanisha kwamba mtambo. Na watu wakamwambia Zuchu, bora hata ungenyamaza kuliko kuzungumza hivi. Lakini pia akaomba radhi. Kumbe hapo ni tayari haya mambo yalishaanza kuongelewa, kwa sababu kwa mujibu wa maelezo ya mwenyekiti wa TCRA hapa anasema kwamba tarehe 7 iliandika wito kwa Wasafi, yani wito kwa Wasafi TV, I mean kuwasilisha utetezi wa maandishi na kufika mbele ya kamati ya maudhui tarehe 11. Kwa hiyo Zuchu tarehe 11 aliweza kufika kule na kujitetea ama kuzungumza kwamba hayo mambo yalikuwaje. Sasa ngoja nikupitisha moja kwa moja ili uweze kujua ni kitu gani ambacho kamati hiyo ya maudhui imeamua siku ya leo, na je ni adhabu gani ambayo imeipatia Wasafi TV, lakini pia hata Alia amepewa adhabu. Kamati ya maudhui TCRA kupitia mwenyekiti wake Happy Gumze. Haya ni maneno sasa ambayo na nukuu ambayo ameyasema mwenyekiti. Imetoa maamuzi kwa Wasafi TV kutokana na lugha za matusi ya nguoni aliyosikika akitamka msanii Zuhra Othman Zuchu katika mahojiano na mtangazaji wao anaitwa Alia Mohamed. Mwenyekiti huyo amesema kuwa mnamo tarehe 6 Machi 2021 kampuni ya Wasafi kupitia Wasafi TV na baadaye channel yao ya YouTube ilirusha video ya mahojiano kati ya mtangazaji wao anaitwa Bi Alia Mohamed na msanii wa Bongo Flava Zuhra Othman maarufu kama Zuchu. Na katika mahojiano hayo, msanii Zuchu alisikika akitamka lugha chafu ya matusi ya nguoni isiyo na staha, isiyofaa hasa kwa watoto na ambayo haikupaswa kutangazwa katika kituo cha utangazaji. Mwenyekiti huyo ameendelea kueleza kuwa tarehe 7 Januari 2022 kamati ya maudhui iliandikia kituo cha Wasafi wito wa kuwasilisha utetezi kwa maandishi na kufikia mbele ya kamati ya maudhui tarehe 11 Januari. Msanii Zuchu alieleza kuwa mikataba anayotumia inamzuia matumizi ya lugha chafu, na alimalizia kusema kwamba alisema kwamba ana mikataba inayomzuia matumizi ya lugha chafu, na akamalizia kwa kusema kwamba anaomba radhi kwa kuwa inawezekana katika matamshi yake hakufungua mdomo wake vizuri na kwa lafudhi yake ya Kizanzibari alitamka neno mtambo vibaya na kusababisha tafsiri yenye utata na iliyomaanisha matusi. Aidha, kamati ya maudhui imezingatia maelezo ya kampuni ya Wasafi na kubaini kuwa kituo kimetenda kosa kwa kutangaza maudhui yenye matamshi yenye utata na yaliyopelekea tafsiri ya lugha ya matusi ya nguoni na isiyo na staha kama ambavyo wamekiri wenyewe baada ya kutafakari kwa kina maelezo yaliyowasilishwa na kampuni hiyo. Kamati ya maudhui imeridhika pasipokuwa na shaka kuwa Wasafi TV imekiuka na mambo kadha wa kadha ambayo yalielezwa. Sasa adhabu ni ipi? Kija kwa upande mwingine huku kwenye hiko kipindi alikuwepo Alia kama hosti, alikuwa akimuhosti bidada Zuchu. Na kuna maneno ambayo alikuwa anazungumza kwamba wimbo gani ambao bosi wake anaupenda zaidi, akautaja kwamba ule wa nimesikia habari. Akamuuliza kwamba ni nani ambaye alikuandikia, akasema mimi mwenyewe. Ndio akamwambia wewe una hivyo yani, akatamka lile neno ambalo yeye anakwambia kwa lafudhi yake ya Kizanzibari ikasikika vibaya, lakini yeye alimaanisha mtambo, sema tu ana lafudhi fulani hivi ama ana slang fulani hivi ambayo ukijaribu kumsikiliza vizuri Zuchu unaweza Anang'ata maneno ama sijui anayafinyaje, yani zile lafudhi. Unajua kila mmoja ana lafudhi yake kutokana na sehemu ambayo ametokea ama amekulia ama asili yake, especially mtu ukikaa huko muda mrefu sana. Kwa hiyo Zuchu nafahamu kwamba ni Mzanzibari, kwa hiyo hata the way anavyoongea ni hivyo. Kwa hiyo watu wakamwambia watu I mean, na hata kwenye comment kule siku ya jana nilikusomea watu namna ambavyo walimwambia Zuchu kwamba ina maana unataka kutuambia kwamba ni lafudhi ya Kizanzibari ndo imekufanya utamke hivyo, huku wengi sana wakishindwa kuamini na asilimia kubwa ya watu walikataa, wakasema Zuchu haujatamka mtambo. Kwa hiyo yeye anakuambia hata hivyo Wasafi wamekiri hapa kwamba wamefanya kosa na ameomba radhi kutokana tu labda ndo vile matamshi kufungua mdomo kwake vizuri kwa lafudhi yake Kizanzibari, alitamka neno mtambo vibaya na likasikika yani kwa tafsiri ambayo sio nzuri. Kwa upande mwingine huku TCRA imempa adhabu Aaliyah ya miezi 3, imemweka chini ya uangalizi wa miezi 3 mtangazaji wa Wasafi Aaliyah Mohamed na kipindi chake cha Refresh. Na maana tusitarajie kukiona kipindi tena cha Refresh ambacho anakiosti Aaliyah kwa kosa la kutuma ama kwa kutumia maudhui yasiyofaa kwenye jamii. Pia kituo hiko ambapo Wasafi sasa adhabu iliyopewa ni kinatakiwa kuomba radhi kwa siku 3 kwa kurusha maudhui hayo wakimhoji msanii Zuchu. Kwa hivyo adhabu, lakini pia yani wametakiwa waombe msamaha, lakini pia Zuchu kwa upande wake Aaliyah naye amewekwa chini ya uangalizi wa miezi 3 pamoja na kipindi chake. Na unafahamu siku za hivi karibuni pia walipewa adhabu na hata nazungumzia pia hata mwaka jana pia kuna adhabu kadha wa kadha ambazo walikuwa wanapewa kutokana na hivyo, yani kukiuka ama kwenda kinyume na taratibu ama sheria za kazi zinavyotaka. Kukosea, mtu unakosea, of course hatuwezi kuwalaumu, japokuwa watu wanasema sasa wao mbona kila siku ni wao, mbona kila siku ni wao, lakini mambo kama haya huwa yanatokea. Nikurudishe nyuma siku ya jana, kitu ambacho alikiandika Zuchu kupitia Instagram page yake mara tu baada ya kuona hayo mambo yanazagaazagaa, akaamua aliweke vizuri sasa na akaomba radhi. Anakuambia aliandika kwamba siku za hivi karibuni nimekuwa nikiona hii video ya mahojiano tuliyoifanya mwaka jana mimi na mtangazaji This is Aaliyah ikisambaa na watu wachache wakijaribu kupotosha maana ya mazungumzo yaliyofanyika. Neno nililotumia hapo ni neno mtambo. Mimi ni msanii niliyesajiliwa na BASATA, hivyo najua kanuni na sheria elekezi. Pia ni balozi ninayewakilisha taasisi kubwa. Kwa akili yangu timamu siwezi kutumia lugha yoyote ya matusi ya wazi kwenye chombo cha habari. Niombe radhi na nitoe pole kwa jamii na mashabiki zangu wote mliokereka na upotoshaji huu, na naomba mpuuze upotoshaji huu unaoendelea. Kwa Zuchu akamalizia huko huku akituambia kwamba ni neno mtambo na sio kama vile ambavyo limetafsiriwa. Na hata huku kwenye maneno yake mwenyekiti huyo wa maudhui amesema hivyo kwamba Zuchu alieleza hivyo labda kutokana tu na slang yake ama kutokana na lafudhi yake Kizanzibari, akatamka vibaya hilo neno na kusababisha utata, yani tafsiri yenye utata na iliyomaanisha tusi ama matusi makubwa sana ya nguoni. Mtazamo wako ni upi kupitia hili? Je, kwako ulivyomsikiliza Zuchu ulifikiria kwamba yanaweza yakafikia huku kote, japokuwa watu walimpaga warning? Sasa watu walimpa warning kutokana na kwamba walikuwa wanajua labda haijafika huko, kumbe TCRA tayari ilishaona kitambo na tayari ilishamuita Zuchu na kuzungumza naye na mambo mengine kama hayo. Drop comment yako hapo niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph nikutakie.